Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyi lmustafa sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtukufu wa daraja kipenzi cha umma mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika muda huu mchache tutaangalia aya min ayati llah ambayo Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mungu anasema msikaribie zina, kwa sababu hiyo zina ni uchafu na uovu uliokuwa mkubwa. Ukiona mtu anazini maana yake ni mchafu tena muovu. Ukiangalia aya hii, Mungu anatukataza tusikaribie, sio tusizini kama watu wanavyosema. Tusikaribie. Mungu hajakataza tusizini, tusikaribie, kwa sababu material aliyotumia Mungu kutuumbia wanadamu ni dhaifu mno. Ndio maana akatupa tahadhari, msikaribie, kwa sababu sisi ni watu dhaifu, tukikaribia basi lazima tutazini. Ndio maana baadhi ya watu utakuta shetani kanipitia, mtu anabaka mtoto wa mtu, wengine wanawaingilia mpaka wanyama. Mungu kasema tusikaribie, sisi tunakaribia. Lakini unazini pia unaongeza uadui. Sikuzini tu, unawakusanya watu, unawahadithia namna ulivyozini, pia unaongeza uadui na Allah. Mtu anasema kwa ujuzi nilotumia na ufanisi mkubwa katika tendo lile, yule lazima nitavunja ndoa yake. Unaongeza tena uadui na Allah, unataka kuvunja ndoa ya mtu. Mungu amekustiri, unawakusanya watu, unaona kama Mungu stara yake haina maana, watu wakujue wewe ni nani. Una kijana leo yuko barabara, kapewa nguvu, kapewa neema, amewakusanya wenzake, anahadithia namna alivyotumia ujuzi mkubwa katika kumwasi Mungu. Vijana leo tumefikia hapo, alafu mtu anatangaza kabisa nitavunja ndoa. Ikiwa yule mume anayetoa talaka anampa mkewe, Mungu anachukia, wewe unaenda kuvunja ndoa ya mtu, chuki yako na Mungu itakuweje? Lazima watu wajue kwamba wanaongeza uadui na Allah. Ikiwa ile talaka anayotoa mtu mume mwenyewe kumpa mkewe, Mungu anachukia, uadui ulioje wewe kwenda kuvunja ndoa ya mtu, wakati unawahadithia watu namna ulivyotumia ujuzi kumwasi Mungu. Kuna vijana wenzako wamekaa wanalia, wanasujudu, wamesimama. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Wako wapi na mafundisho haya? Watu wanalia Mungu awaepushe na adhabu ya jahannam kwa sababu inaumiza. Mkamilifu ni Mungu peke yake, sisi sote hatujakamilika. Turejee kwa Allah kwa kadri tulivyomkosea, tukimwomba msamaha Mungu anatusamehe. Usisubiri mpaka Israeli awe anachukua roho yako, hapo hutokuwa na nafasi. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kuyasikia maneno na tuyafate yalokuwa mazuri. Mungu, sisi hatuharibu dini yako na wewe usiharibu maisha yetu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.